Nawahakikishia nitashirikiana na viongozi wenzangu pamoja na nyie madiwani kuhakikisha kwamba pale wenzetu walipoishia ndipo tunapokwenda kuanza. Nikija swala la kikubwa, tusikanyagane miguu, tusikanyagane miguu, kwa sababu tunataka tukimbie, tunataka tukimbie katika nyanja ya maendeleo kwa wana Monduli.
Au tuna miradi ambayo ya maji. Kuna wengine walizungumza hapa na mimi nimechukua, Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nipende jibu lako lilikuwa zuri sana pale walipoishia wenzangu, nami nitaendeleza. Na mimi niseme kama mbunge wa jimbo la Monduli, pale alipoishia mwenzangu na mimi nitachukua, nitaendeleza, wananchi wakapate manufaa.
Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Nitaenda kuanza pale mwenzangu alikoishia. Hii ni moja ya kauli iliyorudiwa mara kadhaa katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Monduli wakati wa uapisho wa baraza la madiwani wilayani humo. Baada ya shughuli zote za uapisho, baadhi ya madiwani walipata nafasi ya kuuliza maswali kwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli ndugu Kisioki Mwitiko na makamu wake Mheshimiwa Kimai, ambapo kwa pamoja walipangua maswali hayo na kusema wataanzia pale viongozi waliopita walikoishia. Aidha, mwenyekiti huyo wa halmashauri ya wilaya Monduli ametumia pia mkutano huo kueleza sura ya uongozi wake, ikiwemo kushughulikia masuala ya maji na mifugo katika jamii hiyo na kubuni vyanzo vya mapato pamoja na kusimamia vyema matumizi ya mapato hayo. Aidha, naye mbunge wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Isaac Joseph Kopiriano maarufu Kadogo amewataka madiwani kuweka itikadi zao pembeni na kwenda na itikadi moja ya kupatia kero za wananchi ufumbuzi wa kutosha, na kusema kuhusu miradi yote ndani ya jimbo la Monduli ataanzia pale ambapo mbunge aliyepita alishia bila kufukua makaburi. Naye mkuu wa wilaya ya Monduli amesema atakuwa macho masaa yote kuhakikisha fedha zinazotoka zinaelekezwa kwa walengwa na si kwa vikundi feki. Hii ni Oldonyo Media, nami ni Juliana Laiza.
Kazi na utu. Ndugu mkurugenzi, na mimi nitumie fursa hii kuwashukuru sana mheshimiwa madiwani kwa kunipigia kura zote za ndio za kuwa mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Monduli leo tarehe 2 mwezi wa 12 2025. Wakati na jinadi nilisema mengi, lakini nisisitize tu mambo machache. Sasa mimi mwenyekiti wenu wa halmashauri nitamwomba sana Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kushirikiana na viongozi wenzangu kuhakikisha kwamba yale ambayo nimehitaji wakati na jinadi tunaenda kuyatekeleza. Kwa kweli mimi huwaga sio mtu wa maneno sana, lakini napenda kazi. Mheshimiwa madiwani, tushikamane. Na naomba ni recognize rafiki yangu na ni mjomba Lorinho ambaye jana tulikimbizana pale kwenye ukumbi wa chama. Naomba tu usimame unipungie mkono rafiki yangu. Nimefurahi na nimeona ukinitiki kweli kweli, nakushukuru sana. Na kwa maana hiyo sasa tuungane. Ulichokuwa unaitakia Monduli ndicho ninachokitakia, ndicho mbunge wetu anachokitakia na viongozi wengine wote wa wilaya. Tushikamane kuhakikisha tunawatumikia wananchi. Mimi sina interest nyingine zaidi ya kuacha alama iliyotukuka ndani ya miaka zangu 5 za kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli. Tutapambana mheshimiwa mbunge wetu, tutashirikiana kutafuta resources za kuwafanyia kazi wana Monduli. Tutatafuta ndani ya Monduli na tutatafuta nje ya Monduli na hata nje ya nchi tutaenda kutafuta. Kikubwa tusikanyagane miguu, tusikanyagane miguu, kwa sababu tunataka tukimbie, tunataka tukimbie katika nyanja ya maendeleo kwa wana Monduli. Mimi milango yangu ni wazi.
Kwa kila mheshimiwa diwani, kwa kila mwana Monduli. Lakini ukijaribu kunipiga teke nitaruka kweli kweli na hautanikamata. Kwa hiyo tushirikiane, tushirikiane. Na niseme tu tutaenda kuona mabadiliko. Tutaenda kuona mabadiliko. Interest za kwetu tuziweke pembeni, Monduli kwanza. Na Mheshimiwa Mbunge, mimi mwenyekiti wa halmashauri mpya namba F. Namba F si bado haijatoka. Leo naitoa. Imetoka F. Na kauli yangu ndio ni Monduli kwanza. Maslahi yetu binafsi tuziweke pembeni. Tuwatumikie wana Monduli. Ni Mheshimiwa DC, nitatoa ushirikiano wa hali na mali kwa ofisi yako. Mkurugenzi wangu, nitatoa ushirikiano wa hali na mali kwa ofisi yako kuhakikisha kwamba watu wetu wa Monduli tunaenda kuwatumikia kisawasawa. Pale wenzetu walipoishia ndipo tutakapoanzia. Kwa sasa hivi mimi bado ni mgeni kuelewa ni wapi wenzangu wameishia, lakini naelewa wameishia pazuri, maana ukienda pale mti moja nimeona mabomba yameshachimbiwa chini, inawezekana kuna mambo tu hayajakamilika ili mradi uweze kuwafikia wananchi. Lakini nawahakikishia nitashirikiana na viongozi wenzangu pamoja na nyie madiwani kuhakikisha kwamba pale wenzetu walipoishia ndipo tunapokwenda kuanzia. Nikija swala la malisho ambapo umesema wenzetu hawajalinda mpaka sasa hivi, naamini wafugaji wetu wanalishia mifugo mahali pale, na sijajua ni kwa nini umesema kwamba hawajaweza kuhudumia, lakini ninachoweza kuahidi, nitashirikiana na Mheshimiwa mbunge, DC wetu, viongozi wa chama pamoja na nyinyi madiwani kuhakikisha kwamba maeneo yote ya malisho ya wafugaji wetu tunaenda kuyalinda, sio tu maeneo ya jeshi, hata maeneo mengine ambapo tunahofia yanaweza yakaondoka, tutaenda kushirikiana tukailinde.
Au tuna miradi ambayo ya maji. Kuna wengine walizungumza hapa, na mimi nimechukua, Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nipende jibu lako lilikuwa zuri sana pale walipoishia wenzangu, nami nitaendeleza. Na mimi niseme kama mbunge wa jimbo la Monduli, pale alipoishia mwenzangu na mimi nitachukua, nitaendeleza, wananchi wapate manufaa. Siko tayari kwenda kufukua makaburi, niko tayari kwenda kuwatumikia wana Monduli tukishirikiana na nyinyi madiwani. Niwaombe na kuwasihi, yaliyopita si ndwele, sasa tugange yajayo. Tusibebeane. Hii ndio siasa. Tukibebeana, ninyi sio wanasiasa, mtakuwa mmedandia gari mbele ambayo ulikuwa hujui inakwenda wapi. Lakini kama ni wanasiasa mliokomaa kisiasa, hii leo imeisha, mwenyekiti amepatikana, makamu mwenyekiti amepatikana, sasa ni kwenda kuchapa kazi, kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo niwaombe ushirikiano, na nafikiri katibu wangu wa chama anasikia. Mimi nawaambieni, milango ya ofisi ya mbunge ipo wazi. Milango ya mbunge ipo wazi. Tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunawaletea. Na yule anayenizuia mimi, nitakupiga bypass, nitakwenda kukutana na wananchi site kuwaeleza na kukabiliana na changamoto zao. Wala siwafichi, kwa sababu najua nina deni za kura 130,000 ya kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa Kisioki, mimi kama mbunge niko tayari kufanya kazi na wewe. Mheshimiwa Makamu, niko tayari kufanya kazi na wewe. Waheshimiwa madiwani, niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Monduli, niko tayari kufanya kazi na wewe na nimeshafanya kazi na wewe. Ninakujua uchapakazi wako. Naamini tukishirikiana pamoja tutafikia malengo ambayo tumetegemea kuyafikia. Naomba niwatoe hofu. Swala la mradi wa maji Ya vijiji 13 na swala la mradi kutoka Makuyuni na miradi mingine mfereji. Uzuri mmoja ninawaambieni kila siku, nazijua vijiji vyangu 62, navijua vitongoji vyangu 236, najua tarafa yangu 3, najua kata zangu 20, najua matawi yangu ya chama 97, yote nazijua. Nataka niwaahidi kwamba nilikuwa natamani sana nifanye sasa hivi ziara ya kuwashukuru wananchi, lakini nimeona hali ilivyo kwa sasa. Kwa kweli nitakapokwenda kufanya ziara na hali hii, sitakuwa nawatendea wananchi wangu haki. Nafikiri mvua ikinyesha tutafanya ziara ya kuwashukuru, lakini nataka niwaahidi ninakwenda bungeni kuwawakilisha na kusemea changamoto zinazowakabili wana Monduli.
Mmeaminiwa na wananchi kuja kuwawakilisha kwenye baraza la halmashauri. Kikubwa sisi kama mkoa tunatoa rai sana na nasaha kubwa kwamba tudumishe sana ushirikiano na kufanya kazi kwa pamoja na kwa kuaminiana. Hiyo ndio itakuwa nguzo kubwa ya mafanikio katika halmashauri yetu ya Monduli. Mahusiano yetu yaanzie kwetu sisi wenyewe waheshimiwa madiwani, lakini tudumishe mashirikiano na maelewano kati ya madiwani na wataalamu, lakini mahusiano kati ya madiwani na ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkoa, sote tushirikiane kwa pamoja, ndipo tutaweza kufikia lile lengo la kuwatumikia wananchi na kuboresha maisha ya wananchi wetu kwa ustawi wa taifa zima. Lakini la pili, waheshimiwa madiwani, mmetoka kuunda kamati. Kamati hizi sasa nendeni mkasimamia halmashauri katika swala zima la ukusanyaji wa mapato, lakini vile vile katika swala zima la matumizi ya fedha za halmashauri. Naamini ndio wajibu wetu mkubwa sana. Yote tunayoyapanga kwenda kuyatekeleza katika vijiji vyetu, vitongoji vyetu, kata zetu, yote yanahitaji fedha, na fedha zinahitaji kukusanywa. Nanyi ndio wasimamizi wa halmashauri, simamieni vizuri kabisa eneo hili la ukusanyaji wa mapato. Tukiweza kukusanya vizuri, maana yake tutaweza kutekeleza yale yote tunayotamani kuyafanya na yale yote tuliyowaahidi wananchi. Kwa hiyo msingi wa kuyatekeleza yote ni kuwa na fedha.